Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wagombea urais wa chama cha Democratic wafanya mdahalo wa mwisho jana kabla ya uchaguzi wa awali kufanyika. Serikali ya Sudani yasema mapema leo wanajeshi wake wawili wauawa katika makabiliano na waasi. Hujambo, hii ni DUNIANI Leo Jumatano Januari 15 mwaka 2020. Naitwa Mary Mgawe, kwa nami basi kupata habari moto moto kutoka pembe yote ulimwenguni. Wagombea wa tiketi ya chama cha Democratic kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka huu walipambana katika mdahalo mwingine Jumanne usiku huko jimbo la Iowa, wakichuana katika masuala mbalimbali wiki tatu kabla ya kuanza kwa uchaguzi wa kumchagua mmoja wao atakayeshindana na Rais Donald Trump. Kujua kilichotokea katika mdahalo huo, tuungane sasa na Kenneth Bwire akisoma ripoti ya Jim Malone.
Jumla ya wagombea 6 wa tiketi ya kuwania urais kupitia chama cha Democratic wameshiriki mjadala ulioangazia zaidi masuala ya biashara, afya na sera za kigeni. Kulikuwa na ukosoaji mwingi dhidi ya Rais Donald Trump na mvutano wa karibuni wa mgogoro wa Iran. Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden alikuwa na haya ya kusema.
We have lost our standing in the region. We have lost the support of our allies.
Tumepoteza msimamo wetu katika kanda hii.
The next president has to be able to pull those folks
Tumepoteza uungwaji mkono na washirika wetu.
Seneta wa Vermont Bernie Sanders alimshambulia Joe Biden kwa kuunga mkono vita vya Iraq.
in this country. Joe and I listened to what Dick Cheney and George Bush and Rumsfeld had to say.
Sanders amesema ana wasiwasi kwamba mgogoro kati ya Marekani na Iran huenda ukawa mbaya zaidi.
I thought they were lying. I didn't believe them for a moment. I took to the... And right now, what I fear very much is we have a president who is lying again and could drag us into a war that is even worse than the war in Iraq.
Kwa sasa ninachoogopa sana ni kwamba tuna rais anayedanganya kila mara na anaweza kutuingiza katika vita vibaya zaidi kuliko vya Iraq.
Hisia kama hizo zimetolewa na aliyekuwa meya wa South Bend, Indiana, Peter Buttigieg.
We can continue to remain
Tunaweza kuendelea kushirikiana bila kuwa na wanajeshi wetu katika vita visivyokuwa na kikomo, lakini kinachofanyika kwa sasa ni kwamba rais anaendelea kutuma wanajeshi wetu wengi zaidi vitani.
Baadhi ya wagombea wanataka kupunguza idadi ya wanajeshi wa Marekani Mashariki ya Kati. Seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren anasema muda umefika wa kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan.
No one has a solution and an endpoint.
Hakuna aliye na suluhisho juu ya jinsi ya kumaliza hali hii.
We need to get our combat troops out. They are not helping create more safety for the United States or the region.
Tunastahili kuondoa wanajeshi wetu, hawasaidii kuifanya Marekani na kanda hii kuwa salama.
Kulingana na bilionea ambaye amejitosa katika kinyang'anyiro cha urais Tom Steyer, muda umefika wa kuwa na mbinu mpya kusimamia usalama wa kitaifa.
It isn't so much about experience, it's about judgment.
Kama umekuwa ukifuatilia kinachoendelea, tunachosikia ni miaka 20 ya makosa yanayofanywa na serikali ya Marekani katika Mashariki ya Kati.
If you've been listening to this, what we are hearing 20 years of mistakes of the American government in the Middle East.
Wagombea pia walijibizana vikali kuhusu nani kati yao ana uwezo wa kumshinda Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Best way to talk about who can win is by looking at people's winning record.
Warren amefutilia mbali dhana kwamba mwanamke hawezi kumshinda Trump.
Can a woman beat Donald Trump? Look at the men on this stage.
Je, mwanamke anaweza kumshinda Trump?
Collectively, they have lost 10 elections.
Watazame wanaume walio mbele yenu kwenye jukwaa.
The only people on this stage who have won every single election that they've been in are the women, Amy and me.
Kwa ujumla wameshindwa mara 10 katika uchaguzi. Watu pekee walio kwenye jukwaa hili ambao wameshinda kila uchaguzi walioshiriki ni wanawake.
Mjadala huo ndio ulikuwa wa mwisho kabla ya wapiga kura wa Iowa kupiga kura Februari 3, hatua inayoanza mchakato wa kumchagua mgombea wa chama cha Democratic atakayeshindana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba.
I said 13 years ago it was a mistake to give the president the authority to go to war. In fact, he couldn't get inspectors into Iraq.
Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Serikali ya Sudan imesema mapema leo kwamba wanajeshi wake wawili wameuawa wakati wa makabiliano kati ya vikosi vyake na waasi kutoka idara zinazoogopewa za serikali ya zamani na zinazopinga mabadiliko. Jana Jumanne, makabiliano ya risasi yalizuka mjini Khartoum kwenye vituo viwili vya idara ya ujasusi NISS baada ya baadhi ya maafisa wake kupinga mpango wa kustaafu uliopendekezwa na serikali mpya. Maafisa wa idara hiyo walikuwa kwenye mstari wa mbele katika kukabiliana na maandamano kote nchini yaliyopelekea kuondolewa madarakani kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir Aprili mwaka uliopita. Kufikia jana jioni, maafisa wa kijeshi pamoja na wale kutoka kikosi maalumu cha serikali cha Rapid Support Force walivamia vituo hivyo vya NISS.
Jeshi litabaki imara kwenye mifumo yake yote katika kuzingatia kulinda kipindi cha mpito hadi tufikie malengo yetu.
كل منظوماتها وكل مكوناتها صفا واحد خلف مهام وحماية الفترة الانتقالية إلى أن تبلغ مبتغاها، ولن نسمح بأن يحدث أي انقلاب على الشرعية الثورية أو أي أحد.
Hatutakubali mapinduzi yoyote dhidi ya nia ya kuleta mabadiliko miongoni mwa watu wa Sudan.
Msemaji wa serikali Faisal Mohamed Saleh amesema kuwa ghasia hizo zilianzishwa na baadhi ya maafisa wa NISS wanaopinga kiasi cha fedha wanazopewa baada ya kustaafu. Na Rais Vladimir Putin wa Russia amependekeza kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba ambayo italipatia bunge mamlaka zaidi, ikiwa ni pamoja na kumteua waziri mkuu wa serikali hiyo. Mapendekezo haya yanapelekea kutangaza kujiuzulu kwa waziri mkuu Dmitry Medvedev na serikali yake. Wachambuzi wanasema hatua hiyo huenda ikazusha uvumi juu ya mustakabali wa kisiasa wa Putin mwenyewe baada ya zaidi ya miaka 20 katika utawala, wakati muhula wake unamalizika hapo mwakani. Putin alitangaza mapendekezo hayo wakati wa hotuba yake ya kila mwaka juu ya hali ya taifa kwa bunge hii leo, akisema wawakilishi wa wananchi wanabidi kuwa na jukumu kubwa zaidi katika utawala. Kiongozi wa Russia amependekeza pia msaada wa kifedha ili kuongeza kiwango cha uzazi nchini humo. Na viongozi mbalimbali katika idara za usalama nchini Kenya wanakutana mjini Mombasa kuangazia masuala ya kiusalama katika taifa hilo. Maafisa waandamizi na wale wa vitengo tofauti vya kiusalama kutoka majimbo yote 47 wanahudhuria wakiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Ripota wetu wa Mombasa Colin Adede anatuletea zaidi kuhusu mkutano huo ambao umeangazia sana masuala ya ugaidi na jinsi Kenya inanuia kuweka usalama dhidi ya mashambulizi.
Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, taifa la Kenya limeripoti takriban visa 10 vya mashambulio ya wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo kadhaa nchini humo. Mashambulio yamelenga maeneo ya pwani na pia kaskazini mashariki mwa Kenya. Magari ya uchukuzi wa umma, mitambo ya mawasiliano na shule kadhaa zimelengwa na watu kuuawa. Sasa serikali ya Kenya inakusudia kubadili jinsi inavyoshughulikia tendo la ugaidi ili kujiweka salama. Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Fred Matiang'i anasema wataanza kutekeleza misako katika maeneo tofauti kuwakamata magaidi pamoja na washirika wao ndani ya Kenya. Amesema serikali inalenga kuimarisha uhusiano wake na Wakenya vijijini kuwakamata magaidi.
We will clean up. And when we are doing this, we will not distinguish between the terrorists and those who harbor them.
Tutasafisha na hatubagui kati ya magaidi na washirika wao, kwa sababu hata wale wanaoficha magaidi wawe ni wa Kenya au wapi.
Because those who give sanctuary to terrorists, whether they are citizens of our country or wherever they are, they are equally criminals. And we will deal with them as such without regard to anything.
Hatutatishwa na yeyote, hata kama ni kupitia misingi ya kisiasa.
And we will not be intimidated by any form of pressure, political or otherwise.
Hatutakubali lolote kupitia vikundi vya magaidi.
Because
Katika kongamano la kila mwaka kwa wakuu wa idara za usalama Kenya, Waziri Matiang'i amewasilisha vipengee 10 muhimu kuhusu jinsi ya kushughulikia usalama nchini humo. Miongoni mwa masuala muhimu ni kusambazwa vifaa zaidi kwa idara za usalama, kuchukua silaha haramu na dawa za kulevya. Amesisitiza kutekeleza sheria kali za uchukuzi ili kupunguza ajali za barabarani pamoja na kuwanasa wahalifu wanaosafiri. Mwaka jana wakati wa mkutano kama huu, serikali ilianza kutekeleza sheria kali kuhusu umiliki wa bunduki, ambapo polisi walinasa na kuharibu maelfu ya silaha zilizomilikiwa kinyume cha sheria. Mkutano huu wa kitaifa kuhusu usalama nchini Kenya unaandaliwa mwaka mmoja kamili tangu magaidi walipovamia hoteli moja ya kifahari jijini Nairobi, ambapo watu 22 waliangamia. Hawa ni maafisa kutoka idara mbalimbali za usalama nchini Kenya. Wako hapa kujadili sera pana za kuimarisha usalama katika taifa la Kenya. Miongoni mwa masuala muhimu yaliyojadiliwa ni kukabiliana na swala la ugaidi, kuimarisha utoaji huduma na kukabiliana na ufisadi miongoni mwa maafisa wa polisi na pia katika taifa la Kenya. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Polisi wa Italia wanasema wameharibu mpango wa operesheni za kihalifu za genge la mafia katika mji wa Sicily ambalo limekuwa likiiba mamilioni ya fedha za Umoja wa Ulaya zilizokuwa zimepangiwa wakulima. Jumla ya watu 94 wamekamatwa katika msako huo wa leo asubuhi. Kati ya waliokamatwa ni viongozi wa familia mbili za kundi hilo, msimamizi wa shughuli zao, wajasiriamali na maafisa wa utendaji wa shughuli za umma waliopewa jukumu la kusaidia wakulima kupata fedha. Inaripotiwa kwamba kundi kwa jina Totorisi, jina linalotokana na mji mmoja katika sehemu ya milima ya Nebrodi, limetapeli Umoja wa Ulaya jumla ya dola milioni 11 tangu mwaka 2013.
Rais wa China Xi Jinping yupo Myanmar anakotarajiwa kusaini mikataba kadhaa ya mabilioni ya dola kwa ujenzi wa miundombinu katika nchi hiyo ambayo imetengwa na nchi za Magharibi na ambayo imegubikwa na ripoti za mauaji ya Waislamu wa Rohingya chini ya utawala wa kiongozi wake Aung San Suu Kyi. Ziara ya siku mbili ya Xi, ambayo ni ya kwanza akiwa rais nchini Myanmar, inatarajia kuweka Beijing katika nafasi nzuri kama mshirika mwema zaidi wa kibiashara na uwekezaji. Miradi kadhaa ya miundombinu inayounganisha China na Myanmar kwa ajili ya ukuaji wa uchumi na ambayo imepewa umaarufu mkubwa inalenga kuunganisha Myanmar na Bahari Hindi, njia muhimu kwa mradi wa China wa reli na barabara unaoendelea kuongeza ushawishi wa China duniani. Maelfu ya raia wa Venezuela wameandamana barabarani kumuunga mkono Rais Nicolas Maduro na kukashifu hatua za Juan Guaido katika mgogoro wa kusimamia bunge la taifa. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema yupo tayari kuruhusu wafuatiliaji wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya kuingia nchini humo kufuatilia uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Katika hotuba yake ya kila mwaka kwa bunge, Maduro hata hivyo alionya kwamba kiongozi wa Jumuiya ya Nchi za Amerika Luis Almagro hataruhusiwa kuingia nchini humo. Jumuiya ya Nchi za Amerika na mataifa mengine 50 ikiwemo Marekani wanamtambua Juan Guaido kuwa rais wa muda wa Venezuela. Guaido anataka uchaguzi mpya kuandaliwa kwa msingi kwamba Maduro sio rais halali wa Venezuela na kwamba kuchaguliwa kwake kwa muhula mwingine mwaka 2018 kuligubikwa na udanganyifu. Na mvua kubwa na dhoruba vimepiga jimbo la Victoria nchini Australia na kuleta afueni ya kupatikana hewa safi katika mji wa Melbourne. Mji wa Melbourne umekuwa umefunikwa kwa ukungu mzito wa moshi kutokana na moto ambao umekuwa ukiteketeza misitu nchini humo kwa wiki kadhaa sasa. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa onyo ya kutokea ngurumo kali za radi katika sehemu kadhaa ikiwemo mjini Melbourne, huku mvua kubwa ikitabiriwa kunyesha katika sehemu kadhaa za Australia. Moto unaoteketeza misitu Australia umesababisha vifo vya watu 28, kuharibu zaidi ya nyumba 2600 na kuteketeza zaidi ya ekari milioni 10.3 za misitu, hasa katika jimbo la New South Wales.
Ukraine hii leo imeitaka Iran kuipatia vifaa vinavyorekodi taarifa za ndege katika ndege ya shirika la Ukrainian International iliyotunguliwa wiki iliyopita. Taarifa kutoka kwa waendesha mashtaka wa Ukraine inasema kwamba inachukua juhudi zinazowezekana kuhakikisha vifaa hivyo vinashughulikiwa ipasavyo na kutunza ushahidi kwa wachunguzi wakati wakiendelea kufanya kazi yao. Alexander Ruvin, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya uchunguzi ya Kiev, ameviambia vyombo vya habari vya Ukraine kwamba baada ya kurejea kuongoza timu ya uchunguzi iliyokuwepo Iran, amesema kuwa wataalamu wa Iran watawasili leo hii mjini Kiev na uchunguzi unatarajiwa kuanza kushughulikia vifaa vya taarifa za ndege hapo Jumatatu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Rais wa Iran Hassan Rouhani amekubali wataalamu hao wafanye kazi pamoja. Marekani na China zinatarajiwa kutia saini mpango wa awali wa makubaliano ya kibiashara kutatua baadhi ya masuala ya kiuchumi yenye utata yanayoleta mvutano baina ya mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani kwa kipindi cha miezi 18 mpaka sasa. Rais wa Marekani Donald Trump amemkaribisha Waziri Mkuu wa China Liu He katika hafla ya utiaji saini utakaofanyika White House. Pande hizo zimekubaliana kwamba wanaita mpango huo kwa awamu ya kwanza ya makubaliano yaliyofikiwa mwezi Desemba. Inataka China kuongeza manunuzi ya bidhaa za Marekani, kupunguza masharti ya makampuni ya nje kuhamishia teknolojia nchini humo na kutofanya ujanja katika sarafu yake ili kunufaika katika kufanya biashara zake inazouza nje kuwa nafuu. Marekani imeshaondoa vipengele kinachoshutumu China kufanya ujanja katika sarafu yake, na chini ya makubaliano inaondoa mpango wa kuongeza ushuru wa mabilioni ya dola kwa bidhaa za China, huku ikipunguza ushuru wa bilioni 110 za bidhaa za China. Naam, hii ni Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, lakini usisahau kwamba leo ni Jumatano na ujuavyo basi kila Jumatano tunakuwa na teknolojia. Leo tuko tena na BMJ Muriithi kwa ajili ya kutupasha zaidi. Tutarejea baada ya muda kidogo.
Toka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tuelekee huko nchini Tanzania ambapo wakati huu hali ya joto ikirekodiwa juu ya wastani hasa katika ukanda wa pwani ya kaskazini nchini humo. Mamlaka ya hali ya hewa nchini humo imeeleza kuwa hali hiyo itaendelea hadi mwishoni mwa mwezi Februari, wakati ambapo jua litakuwa karibu zaidi na dunia katika ikweta, hali ambayo pia inajulikana kama jua la utosi. Hata hivyo, kutokana na hali hiyo ya joto kuwa na athari kwa baadhi ya watu, wataalamu wa afya sasa wametoa rai kutaka watu kuchukua tahadhari kujikinga na hali hiyo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Mfanya biashara huyu wa vinywaji baridi akiweka barafu ili kupooza vinywaji tayari kwa kuwauzia wateja wake. Jua likionekana kali huku hali ya joto ikishamiri katika jiji la Dar es Salaam. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inasema ongezeko hili la joto katika ukanda wa pwani linatokana na jua la utosi wakati huu likihama kutoka kizio cha kusini kwenda kizio cha kaskazini mwa ikweta.
Ni kwamba tumekuwa na kiwango kikubwa sana cha unyevunyevu angani ambao ni masalia ya unyevunyevu ambao kutokana na mvua nyingi ambazo zilinyesha katika kipindi cha mwezi Oktoba, Novemba na Disemba katika maeneo yanayopata mvua za vuli. Kwa hiyo imechangia kuongeza hali ya fukuto hususani nyakati za usiku na nyakati za mchana kwa baadhi ya maeneo hasa yaliyoko katika ukanda wa pwani.
Hata hivyo, ongezeko la viwango vya joto kwa wastani wa hadi nyuzi joto 2 pia kunachangiwa na mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa kote ulimwenguni.
Kama nilivyosema kwamba wastani wa nyuzi joto 1.5 mpaka nyuzi joto 2 juu ya wastani wa kawaida. Maeneo haya ya ukanda huu wa pwani kwa wastani huwa na nyuzi joto 30, 31, lakini sasa hivi tunashuhudia kwamba joto limefikia mpaka nyuzi joto 35.4 katika maeneo ya mikoa hii ya ukanda wa pwani ikiwemo maeneo ya visiwa vya Zanzibar. Na hili ni jambo ambalo linaweza likawa limesababishwa pia na uwepo wa mabadiliko ya jumla ya hali ya hewa katika dunia.
Hali hii ya joto kali huwa na athari kwa binadamu.
Zinakuwa zina baridi, lakini mtu anakimbia na
Nimezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Longopa George, na kunieleza kuwa moja ya kundi linaloathiriwa zaidi na joto ni la wenye ugonjwa wa moyo.
joto linapokuwa linazidi kuongezeka na moyo unajitahidi usikufelishe wewe. Kwa hiyo moyo unakuwa unapiga, mapigo ya moyo yanaongezeka, lakini kuna kipindi nafikia mapigo ya moyo yanaongezeka sana, moyo unajitahidi kucompensate, baadaye unaanza kushindwa kufanya kazi.
Daktari Longopa pia ameeleza namna ya kuepuka athari zinazoweza kusababishwa na hali hii ya joto kali, ikiwemo kupunguza ufanyaji wa mazoezi makali, kunywa maji mengi na kutokaa katika maeneo ya joto kali kwa muda mrefu.
Kuna baadhi ya vinywaji ambavyo vinakuwa na caffeine vilionekana kwamba vinaweza vinasababisha dehydration, lakini pia hata pombe, alcohol. Mtu anayekunywa pombe tunajua anaendaenda sana chooni. Pale haendi tu kutoa ile pombe alokunywa, anatoa na anapunguza pia na volume ya damu. Ndio maana unakuta watu wengi akinywa pombe usiku, asubuhi anakunywa sana maji.
Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kama kuna kipindi ambacho wananchi wanapaswa kufuatilia kwa karibu taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa, basi ni hivi sasa kutokana na hali inavyoendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, tahadhari Tanzania. Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumfuta kazi waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri, wadadisi wa masuala ya siasa wanahoji kuwa huenda hatua hiyo ikawa ni ya siasa kwa kuwa ni mtu wa karibu na naibu wa Rais William Ruto na wala sio kutokana na utendaji kazi wake. Lakini baadhi ya wananchi wanadhani Rais Kenyatta alichelewa kumfuta kazi licha ya kuonekana kushindwa na kazi kama waziri wa kilimo. Huba Abdi anafafanua zaidi.
Hii siyo mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Mara nyingi mabadiliko haya yakifanyika kwa kile kilichotajwa kama kutowajibika kwa mawaziri. Hata hivyo, hatua ya Kenyatta kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kisha shoka la kupigwa kalamu kumwangukia aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri limezua hisia mseto nchini Kenya. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Herman Manyora ametaja hatua hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta kama adhabu kwa Kiunjuri kwa kwenda kinyume na amri yake ya kuzima siasa za mapema.
Kama ni kufuta Kiunjuri kwa sababu ya utendakazi, yeye hangekuwa wa kwanza, angekuwa namba 7, 8 huko. Kuna wengine wangekuwa wametangulia. Kama ni ufisadi katika wizara, kuna wizara kama za kawi ambako mabilioni na mabilioni ya pesa zimepotea. Kwa hivyo inatuacha bila lingine ila kufikiria kwamba ni siasa.
Kiunjuri alikuwa mwandani wa naibu rais Daktari William Ruto na alionekana kuwa mmoja wa watetezi wake wakuu. Hata hivyo, hatua yake ya kuzungumza na wanahabari muda mfupi tu baada ya kufutwa kazi imekosolewa.
Mimi mawaidha yangu ingekuwa kwamba mtu kama Kiunjuri sema tu maneno mawili matatu kwa statement bila kuita waandishi wa habari, kwamba mimi namshukuru rais kwa kunipa kazi hii. Hii si kazi ndogo katika taifa lolote. Nitakumbuka milele hii, nashukuru Mungu pia, na tuna mengi tutaona baadaye. Uache hapo, sababu ukianza kuongea na watu na ile hasira bado iko kali na wewe, utasema mambo kama aliyosema Kiunjuri. Sasa unatisha vipi rais? Na hii ni nchi ya Kiafrika bwana. Hii ni nchi ya Kiafrika.
Kwa upande mwingine, kunao wanaoamini kuwa Rais Kenyatta alichukua uamuzi wa kumfuta kazi waziri wa kilimo ili kuboresha maslahi ya wakulima ambao wamekuwa wakikumbwa na changamoto chungu nzima.
Kwa Kiunjuri ilistahili, kwa sababu kwanza ukiangalia mtu kama Kiunjuri ni mtu ambaye alikuwa analaumiwa toka kitambo sana. Amekuwa asimamia hiyo wizara na isimamia vizuri, wakulima wamekuwa wakiumia toka kitambo. So nafikiri hata president alichelewa kwa sababu ameacha mpaka inaitwaga aje, mpaka jahazi likazama ndio anakuja kumfuta wakati hakuna kitu yote inaweza kusaidika.
Japo hatua ya Kenyatta imepokelewa vyema na Wakenya, wengine wanahisi siasa za mwaka 2022 zimeanza na wanaopigwa kalamu katika nyadhifa zao huenda zikahusiana na siasa.
Huoni kama kuna mambo yameenda mazuri. Hii ni siasa ya 2022 na wameianza mapema. Watufanyie kazi kwanza, washughulikie Wanjiku wa chini ili mambo tungoje 22 itafika, na ikifika siasa itaendelea na tuko hakuna pahali tunaenda.
Kwa hakika ukiangalia hakuna waziri yeyote katika serikali hii ambaye anafanya kazi vile inavyotakiwa. Kwa hivyo Wakenya wote kwa ujumla katika wizara nini na nini wote wanaumia. Lakini kwa yoyote hii ambayo imesababisha Kiunjuri kwenda nyumbani ni kwa sababu ya siasa, hususan hii ya BBI.
Masaibu ya Kiunjuri yalijiri mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta alipomfokea katika hafla ya kitaifa jijini Nairobi kwa kushindwa kutatua matatizo ya wakulima. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kutoka meza ya sayansi na teknolojia hii leo, makampuni ya teknolojia ya hapa Marekani yamekuwa yakiwatafuta wafanyakazi wenye ujuzi na wakati mwingine hata kuwaleta wanafunzi kutoka barani Afrika kugharamia masomo yao na baadaye kuwaajiri ili kusimamia programu mbalimbali za kiteknolojia. Hapa Bob Mwiti, mbunifu na mjasiriamali kutoka Kenya ambaye anaishi mjini Tampa, Florida hapa Marekani, amekuwa akishirikiana na makampuni hayo na kutoa mafunzo kwa wanafunzi kutoka bara la Afrika kupitia kampuni yake ya Upstack America. BMJ Muridhi alifanya mahojiano naye hapa VOA, akaanza kwa kumuuliza jinsi programu hiyo ilivyopewa jina la Kenya Airlift inavyofanya kazi.
Hiyo program ya yenye tunasaidia watu kutoka Kenya ni program yenye tunaleta watu wenye wanataka kusoma masters hapa Marekani na wenye wanataka kufanya masters ya teknolojia. Kwa hivyo tunasaidia kupata mkopo, tunasaidia kupata scholarship, alafu sasa also tunasaidia kupata visa ndio waweze kuja hapa Marekani kusoma. Alafu sasa wakimaliza masomo hapa Marekani tunawasaidia kutafuta kazi kwa sekta ya teknolojia.
Unaposema hivyo, watazamaji wengi hata pia na wasikilizaji wanasema alo, ni rahisi hivyo kwenda Marekani? Wengi wameeleza, wamekuwa wakiandika kwenye mitandao jinsi ambavyo ni vigumu kupata visa katika ubalozi wa Marekani huko nchini Kenya kwa mfano. Tuambie kwa nini ni rahisi kupitia kampuni hii?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimenyimwa visa ya kutembea kutoka kwa nchi yangu mara nne before nikuje hapa Marekani, na kutokana na hiyo experience yenye nilipata ndio mimi mwenyewe sasa nasaidia wenye wanataka kuja Marekani na waambia kile ambacho wanafaa waseme wakienda kwa Kutafuta visa ya kukuja Marekani. Yes.
Na umetuzungumzia hii taaluma au ili funzo la robotics, ukaeleza kwamba hiyo ndo unaangazia zaidi. Ni kwa nini hii ni muhimu?
Hiyo teknolojia ya robotics process automation ni teknolojia yenye haijakuwa sana, imeanza tu juzi juzi, na kuna watu wanahitajika sana wafanye kazi kwa hiyo teknolojia hapa Marekani. Si watu wengi sana wako na hiyo teknolojia na inalipa vizuri. Na kwa hivyo ndivyo maana sisi kama kampuni ya Upstack America tunafunza watu mambo ya hiyo teknolojia, sababu kuna watu wanahitajika sana hapa Marekani kufanya kazi hiyo ya hiyo teknolojia.
Tumalizie kwa kutueleza mchakato mzima huo wa kupata, ukishapata visa alafu ukishafika hapa Marekani, ni nini ambacho wewe kama mkuu wa kampuni hii unafanya ili kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanasaidika ipasavyo?
Ukifika huku Marekani kama mwanafunzi, tunakusaidia kutafuta mahali ya kukaa. Tunakusaidia sasa ndio kukufunza hiyo mambo ya hiyo teknolojia. Ndio maana wewe sasa ukimaliza shule, ndio uweze kuwa na hiyo utaalamu ama uwe na hiyo teknolojia, ndio ukimaliza shule uweze kupata kazi. Na ukimaliza sasa, ukimaliza kazi tunakutafutia, ukimaliza shule tunakutafutia kazi ya hiyo mambo ya robotics process automation.
Tutamatishe kwa kusema labda jinsi ambavyo watu wanaweza kukupata hasa kupitia mitandao, labda mitandao ya kijamii, anwani zako labda unaweza kutaja,
Naam, watu wanaweza nipata kwa mtandao wa Facebook. Majina yangu ni Bob Mwiti, Mwiti. Ama unaweza enda kwa mtandao wa YouTube, unaweza nitafuta huko. Majina yangu ni Bob Mwiti, Mwiti, Bob Mwiti.
na labda vile vile kupitia tovuti yako hiyo ya Upstack America.
Unaweza niandikia email kwa info@upstackamerica.com.
Shukran sana BMJ Muridhi. Haya ni fursa hiyo kwa vijana barani Afrika, bara la Afrika wote, basi changamkia fursa hiyo kutoka Upstack America. Nitafute katika Facebook na Twitter, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Vilevile unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule utakutana na habari nyingi. Tuna vipindi pia vya televisheni, Red Carpet na vilevile taarifa nyingine kemkem. Usiache kutuangalia. Shukran.